Sasa leo kwenye preview bwana, leo bwana Kidu, nataka tuangalizie mechi ya Yanga na Al Hilal.
Ehe. Naam. Mhm.
Sasa umeona nyuma yetu hapa hii jezi.
Ah, kaka hiyo aliigeuza. Hii jezi iligeuzwa.
Hii jezi iligeuzwa?
Hey. Au anaitwa nani? Anaitwa nani kwani? Hii jezi iligeuzwa.
Hii jezi iligeuzwa, hii jezi iligeuzwa. Sasa Watanzania, Bwana Kidu, tuzungumze ukweli.
Sawa. Ndio. Naam. Mhm.
Ukiachana na performance ya Bwana Aziz Ki, au sio bwana, naona ametulia eh.
Mhm.
Ukiachana na performance ya Aziz Ki, alifeli wapi kwenye hii mechi ya kwa nini makelele yalikuwa ni mengi sana kwa Aziz Ki?
Aziz Ki makelele hayajaanza leo.
Ndio.
Hapa kitambo toka msimu huu umeanza, zile purukushani mara dai tu, mara sio kaonekana klabu sio, mara kidogo sio shisha.
Ndio. Mama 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 mama. Mama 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 mama.
Yaani vikelele vikelele.
We, na shisha.
Kaka. Shisha. Nasikia na kiwango ndo kikaanza nini? Kushuka. Sasa hatujui kaka. Ile ndo sababu au jezi?
Maskini. Au jasusi.
Hatujui.
Kwa nini kiwango cha Aziz Ki kiko very low?
Mchezaji kitu cha kwanza consistency.
Ndio.
Ila hatujapokea lawama kwamba mazoezini Aziz Ki sio na Adorola na nini na nini, hatujapokea hizo lawama.
Consistency kweli. Ndio. Hakuna lawama.
Umeona?
Ndio.
Ila uwanjani sio Aziz Ki yule wa msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Hatujui sababu nini. Ila haya mambo kaka.
Sasa
Haya mambo yana muda.
haya mambo nesi ni yao, afu yapo.
Haya mambo yana muda.
Yana muda.
Haya mambo yana wakati.
Kabla ripoti yetu bwana, unajua ripota iko mtaani.
Ndio.
Anaendelea kugusa tofauti tofauti.
Ehe.
Watu tofauti tofauti kuuliza inakuwaje hivi na hivi. Kwa kabla hajakuwa live hapa.
Ndio.
Bwana, nipe ripoti yako mtaani. Vipi kuhusu jezi ya Aziz Ki? Niko hapa saloni na mwanangu mmoja hivi.
Ndio.
Bwana, mambo vipi?
Fresh mzee.
Kama kawa?
Kama kawa.
Full?
Full.
Kiwango cha Aziz Ki kinaridhisha kweli?
Kiwango ni akilizishi. Kiwango chake sio kizuri kwa sababu kacheza misimu mingi. Kwa mchezaji nani anachoka, huwezi kila msimu anaweza akawa vile vile.
Ndio.
Hapana, lazima kidogo ashuke, atakuja naye atapanda tena. Kikubwa ni kumvumilia tu.
Kweli. Inasemekana kwamba jasusi
Hamna, mbona hivyo ni vitu vya kawaida.
Jasusi amepita nguvu yake.
Hamna kitu kama hicho.
Sasa bwana, sasa kitu kingine sasa.
Ndio.
Na ripota wale tumstopisha tulie kwanza. Kuhusu Baleke. Baleke mategemeo ya Baleke yalikuwa ni makubwa sana. Yaani yalikuwa makubwa sana, lakini what's wrong? Kidu. What's wrong kwa Baleke?
Baleke. Kaka hakutambulishwa yule.
Baleke kutambulishwa?
Tulishangaa tu yuko mazoezini.
Kwa nini Baleke kutambulishwa? Kwa nini Baleke kutambulishwa?
Bwana, hadi leo Baleke hajatambulishwa. Tulishangaa tu, he. Watu tunauliza Baleke, Baleke. Tukaambiwa Jumanne Baleke, usio Baleke.
Yuko wapi?
Hakutambulishwa Baleke.
Inavyosemekana sasa.
Ndio.
Inavyosemekana kuna mchezaji kutoka Uganda. Kuna mchezaji kutoka Uganda anakuja ku replace.
Uganda. Nimesikia hiyo kaka. Nimesikia hiyo kaka. Hiyo mashine hiyo. Inaitwa Fahad Bayo.
Inaitwa
Fahad Bayo. Kijana mdogo. Ulaya. Katoka wapi? Ulaya.
Ulaya.
Kamaliza mkataba wake mwezi wa 6. Free agent. Wakati atafuta timu, Yanga akasema, hapa kuna kitu hakiko sawa. Njoo kabisa mapema. Ingia Victor. Anaitwa Fahad Bayo.
Kwa sababu ni free agent.
Sasa hivi ni free agent.
Ni free agent unakuta tu
Wa, unachukua unaofua tu hapa.
wa.
Hapa unaweka wa.
Kama mishahara 7 Media.
Unachomoa hapa wa. Wa.
Wa.
Wa.
Wa. Wa. Hebu tumsikie ripoti yetu kwanza, atuambie kwanza, Ripoti tupe ripoti kwa mjini wanasemaje?
Baleke.
Uwezo wa Baleke bwana imekuwa gumzo kidogo. Yaani kwamba walitegemea mategemeo ya Yanga na kinachokiona kwa Baleke ni tofauti. Na inavyosemekana hapo hapo tunakuja inavyosemekana hapo hapo kwamba yule bwana wanamtafutia. Kuna mtu anamtafutia mbadala wake kutoka Uganda.
Mbadala wake.
Hiyo ni kweli?
Kiukweli hizo tetesi nasikia mpaka hizo tetesi nishakuzisikia, lakini sisi sina kuthibitisha kwa sababu hiyo ni nyuma, wao ndo wanafahamu na halijatangaza hilo swala.
Sasa kiwango cha Baleke unakionaje?
Lakini Baleke ni mchezaji mzuri kwamba, ila sasa kocha sijajua ni bado labda hajaimprove ndio maana anashindwa kumtumia. Lakini kwa sisi washabiki ambao tunaangalia, mimi mwenyewe binafsi ni mshabiki wa Yanga. Nilipenda siku moja kwamba aanze yeye Baleke. Sawa.
Afu Dube yuko nje, basi yeye tumwangalie naye atakifanya nini, kwa sababu kuna mechi kama moja hivi nadhani alianzaga kidogo, kuna kitu alikionyesha tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani au muendelezo ufanyike ili tuangalie naye kuna kitu gani ambacho anaweza katuonesha au kumshawishi kocha naye. Kwa hiyo imani hiyo ipo vile vile. Anaweza akakifanya kwa kitu na akafanya vizuri, kwa sababu hata yeye ana kitu anataka akionyeshe kwa kocha ili aendelee kupata nafasi afanye vizuri zaidi.
Sasa bwana tumalizie.
Ndio.
Naona reporter ananitune hapa, anasema muda wake naona umeanza kukimbia.
Umekata.
Umekata, lakini acha tutamvumilia.
Ah, tutafanyaje?
Tutamvumilia. Bwana sasa hem tumuulize reporter kabla sisi kudiscuss, tumpe nafasi amuulize kijana kwamba kiwango cha Mbappe dhidi ya Liverpool imekuwaje?
Ndio.
Mbappe imekuwa, hebu kabla sisi tujadiscuss tulivu hivyo kidu. Tumpe nafasi. Hebu reporter, hebu muulize swala la Mbappe inakuwaje? Mbappe inakusemekana mazoezini iko fresh sana Mbappe.
Yeah.
Lakini kwenye mechi anazingua.
Kaka, mechi pressure Madrid ile sawa. Afu unaangalia na mabilioni ya watu duniani. Kwa hiyo lazima uwe na pressure. Unaelewa? Afu ndoto yake ilikuwa ni kucheza Madrid, sawa? Kafika Madrid. Sasa issue sasa kutuliza ile akili kufanya kile ambacho alikuwa anakiplan yeye. Sio swala dogo kama unavyofikiria. Lakini tunaamini huko mbele atafanya kila kitu kitaka vizuri.
Tanyoka. Kwa tumpe muda.
Apewe muda.
Bwana Mbappe apewe muda.
Shi?
Studio, Mbappe ameomba apewe muda kama Baleke. Sawa, hatuende kwako wewe sasa. Inakuwaje?
Kaka, kwanza Baleke na Mbappe wana udugu eh? We, usikute ni mtu na kakake.
Aise, ila kaka, hivi imekuwaje?
Kwa sababu sajili zao kaka nilikuwa zile za mbwembwe.
Au matamanio ya Mbappe
Huyu sio hataki kumtambulisha, wanamficha, lakini Mbappe utambulisho ulikuwa ni wa kutikisa. Watu wanategemea Madrid inaenda kuwa tishio.
Dunia ilisimama.
Real Madrid inakuwa haishikiki.
Dunia ilitetemeka.
Lakini kaka, matokeo yake kijana ilifika wakati akasema jamani, namba 9 hii sio yangu.
Ah, kumbe alalamika. We maskini.
Akaomba nitokee pembeni.
Hey.
Ndio hiyo nakupa.
Sasa watu wanahisi hapa pengine mategemeo yake. Sababu alikuwa anatamani sana toka zamani kwamba acheze Real Madrid.
Ndio timu ya ndoto yake achukue makombe. Lakini pia wengine wanasema kiwango cha mechi ya Jumanne kati ya Liverpool na Real Madrid, kiwango cha Mbappe kilikuwa chini sana kwa kukosekana kwa Vinicius Junior.
Ah, Vinicius kweli.
Kwa hiyo inaonekana malisho
ilikuwa ni madogo.
Ehe. Ndio maana kijana akapoteana kabisa.
Tumsamee Mbappe.
Tumpe muda jamani.
Ah, tupe muda Mbappe.
Tumpe muda.
Tumpe muda Baleke.
Tumpe. Baleke. Kazini kwake kuna kazi kaka. Fahad Bayo.
We, Fahad Bayo ni mashine Kwa sababu huyu jamaa kwa haraka haraka.
kaka.
Kwa haraka Baleke unaona kama kuna wimbi limempata hivi, kama ame lose confidence. Wachunguza.
Tumpe muda kaka. Lakini kazini kwake kuna kazi. Tunampa muda, lakini kazini kwake
kuna kazi. Ni mimi hapa naitwa Lumato, mwenzangu Ndani ya preview.
naitwa Kidu.
Kaeni hivyo hivyo.
Hapo hapo.
Hatuhami.
Hapo hapo.
Tunaokota tu.
Tunaokota, tutachukua wa, tunaweka wa.